Kwenye kipindi hiki ambacho Young Africans tumepitia, moja katika adui mkubwa alikuwa anatusumbua hapa ni pressure. Tumekosa matokeo kwenye mechi tatu mfululizo, tukaenda kwenye Champions League tukapoteza michezo miwili mfululizo, kwenye ligi tukapoteza michezo miwili mfululizo, ikajenga pressure kubwa sana. Duniani kote Alwatan, hakuna mtu bora anaweza kuwa bora kwenye kazi yake kama saikolojia haijakaa sawa. Kwa hawa wachezaji wa Young Africans na quality ambayo wako nayo, lakini adui pressure alikuwa anawamaliza vibaya mno. Ndio maana hata leo tulikuwa tunacheza, unaona kuna pressure kubwa ya kufanya maamuzi wachezaji, dribbling zao, yote ile ni hofu ambayo wako nayo kwenye vifua vyao kwamba what if tukifungwa na leo, what if tukifungwa na leo. Lakini performance imeprove hawa watu ni wakubwa, hawa watu wana saikolojia nzuri, hawa watu wanaweza kuhimili hizo nyakati na wakatupatia matokeo mazuri. Didier Clement Mzize, Clement, nimemwambia yule anatakiwa aitumikie Yanga, atugee mafanikio makubwa inshallah, alafu safari yake anatakiwa aende France, aende akacheza Nantes, akacheze Lille, akacheze PSG. Ndio maana nimemuita Clement.
Lion.
Akienda kule watu wamuita ni Didier Clement Mzize. Amefanya balaa kubwa sana leo. Pressing yake, namna alivyokuwa na force kwenye dakika za mwisho, utulivu. Yaani wakati sahihi kabisa Mwenyezi Mungu ndio akamuinua Prince Dube, akamwambia leo sasa wewe ndio utakuwa muokozi katika wokozi ambao watakumbuka mafanikio ya Yanga msimu. Mafanikio haya tutakayoyapata kwenye Champions League. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mechi ya mwisho ni ya yule Mwarabu. Na mind, mechi yetu ya mwisho Dar es Salaam ni yule Mwarabu Algeria.
Mwarabu yupi sasa
Sasa Young Africans kwenye hii mzunguko wa pili ndio Mwenyezi Mungu anakwenda kuonyesha ukubwa wake, na ndio meza inakwenda kupinduka na wanaume tunakuja kukaa kwenye nafasi yetu. Bahati nzuri najua sana mpira. Bahati mbaya watu wengi ambao wanazungumza pia kwenye vyombo vya habari hawajui mpira, baadhi yao kama hawajui mpira. Kuna football Yanga wanaitengeneza, na hii transition period tunayopitia hapa timu yote ingeipitia duniani. Hichi kipindi hichi kocha amekuja, amechange, tuna system fulani mpya, atakuja kutujua yule Mwarabu tunamtamani. Yaani wewe tulia, tap, meza imepinduka. Kaenda kuzungumza na Duke, nikazungumza na Daktari Aucho, afu mwisho nikamfuata Clement. Allah.
Kaanza kumwambia mambo ya Ufaransa sasa.
Kamwambia Clement anza kujifunza kabisa bonjour, comment ça va?
Très très bien.
Ajifunze kabisa kwa sababu Clement unamwangalia ni mtu wa Paris. Yani ni Paris kabisa.
Paris material.
Mwambia wewe tupe hapa ubingwa wa Afrika, alafu sisi Yanga sio tutakuuza, tutakusindikiza PSG. Mwambie ameatugea ubingwa wa Afrika. Ile form sio mchezo ndugu yangu. Ana force muda wote anakwenda kwenye box. Kaambia Clement, haya mambo PSG walikuwa wanaiona wa Kylian Mbappe yule. Sisi wananchi tunatugea leo Dar es Salaam. Tuna imani kubwa na wewe na tunaamini shirikiana na wenzako mtakuja kutugea performance kubwa kwenye ligi. Kaniambia poa poa.
Mwisho mashabiki, safari inaanza leo kurejea
Bana, kwanza kata kitu kilinishtua leo Alwatan, wallahi billahi. Na hii hivi mlirekodi ile mlirekodi msafara unavyokuwa unafika pale uwanjani.
msafara.
Kwa mara ya kwanza, of course tuliweka rekodi Rwanda, lakini kwenye mpira huu wa Afrika hakuna timu ina mashabiki bora kama Yanga. Natamka hilo na confidence na niko tayari kuongea na mtu yote atakayebisha. Leo shekhe wangu tunavyokwenda, unajua unavyokuja away, unakumbuka Sudan, unakwenda uwanjani players wana feel pressure, wapinzani ni wengi kweli kweli. Lakini leo tunakaribia uwanja, mashabiki wa Young Africans wamejaa hivi. Kwenye kipindi hiki ambacho Young Africans tumepitia, moja katika adui mkubwa alikuwa anatusumbua hapa ni pressure. Tumekosa matokeo kwenye mechi tatu mfululizo, tukaenda kwenye Champions League tukapoteza michezo miwili mfululizo, kwenye ligi tukapoteza michezo miwili mfululizo, ikajenga pressure kubwa sana. Duniani kote Alwatan, hakuna mtu bora anaweza kuwa bora kwenye kazi yake kama saikolojia haijakaa sawa. Kwa hawa wachezaji wa Young Africans na quality ambayo wako nayo, lakini adui pressure alikuwa anawamaliza vibaya mno. Ndio maana hata leo Tulikuwa tunacheza, unaona kuna pressure kubwa ya kufanya maamuzi wachezaji, dribbling zao, yote ile ni hofu ambayo wako nayo kwenye vifua vyao kwamba what if tukifungwa na leo, what if tukifungwa na leo. Lakini performance imeprove hawa watu ni wakubwa, hawa watu wana saikolojia nzuri, hawa watu wanaweza kuhimili hizo nyakati na wakatupatia matokeo mazuri. Didier Clement Mzize, Clement, nimemwambia yule anatakiwa aitumikie Yanga, atugee mafanikio makubwa inshallah, alafu safari yake anatakiwa aende France, aende akacheza Nantes, akacheze Lille, akacheze PSG. Ndio maana nimemuita Clement.
Lion.
Akienda kule hata muita ni Didier Clement Mzize. Amefanya balaa kubwa sana leo. Pressing yake, namna alivyokuwa na force kwenye dakika za mwisho, utulivu. Yaani wakati sahihi kabisa Mwenyezi Mungu ndio akamuinua Prince Dube, akamwambia leo sasa wewe ndio utakuwa muokozi katika wokozi ambao watakumbuka mafanikio ya Yanga msimu huu. Mafanikio haya tutakayoyapata kwenye Champions League. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mechi ya mwisho ni ya yule Mwarabu. Na mind, mechi yetu ya mwisho Dar es Salaam ni yule Mwarabu Algeria.
Mwarabu yupi sasa hapa?
Sasa Young Africans kwenye hii mzunguko wa pili ndio Mwenyezi Mungu anakwenda kuonyesha ukubwa wake, na ndio meza inakwenda kupinduka na wanaume tunakuja kukaa kwenye nafasi yetu. Bahati nzuri najua sana mpira. Bahati mbaya watu wengi ambao wanazungumza pia kwenye vyombo vya habari hawajui mpira, baadhi yao kama wanajua mpira. Kuna football Yanga wanaitengeneza, na hii transition period tunayopitia hapa timu yote ingeipitia duniani. Hichi kipindi hichi kocha amekuja, amechange, tuna system fulani mpya, atakuja kutujua yule Mwarabu tunamtamani. Yaani wewe tulia, tap, meza imepinduka. Kaenda kuzungumza na Duke, nikazungumza na Daktari Aucho, afu mwisho nikamfuata Clement. Allah.
Kaanza kumwambia mambo ya Ufaransa sasa.
Kamwambia Clement anza kujifunza kabisa bonjour, comment ça va?
Très très bien.
Ajifunze kabisa kwa sababu Clement unamwangalia ni mtu wa Paris. Yaani ni Paris kabisa.
Paris material.
Mwambia wewe tupe hapa ubingwa wa Afrika, alafu sisi Yanga sio tutakuuza, tutakusindikiza PSG. Mwambie ameatugea ubingwa wa Afrika. Ile form sio mchezo ndugu yangu. Ana force muda wote anakwenda kwenye box. Kaambia Clement, haya mambo PSG walikuwa wanaiona wa Kylian Mbappe yule. Sisi wananchi wanatugea leo Dar es Salaam. Tuna imani kubwa na wewe na tunaamini shirikiana na wenzako mtakuja kutugea performance kubwa kwenye ligi. Kaniambia poa poa.
Mwisho mashabiki, safari inaanza leo kurejea
E bana, kwanza kata kitu kilinishtua leo Alwatan, wallahi billahi. Na hii hivi mlirekodi ile mlirekodi msafara unavyokuwa unafika pale uwanjani kwa mara ya kwanza.
msafara.
Of course tuliweka rekodi Rwanda, lakini kwenye mpira huu wa Afrika hakuna timu ina mashabiki bora kama Yanga. Natamka hilo na confidence na niko tayari kuongea na mtu yoyote atakayebisha. Leo shekhe wangu, tunavyokwenda, unajua unavyokuja away, unakumbuka Sudan, unakwenda uwanjani players wana feel pressure, wapinzani ni wengi kweli kweli. Lakini leo tunakaribia uwanja, mashabiki wa Young Africans wamejaa hivi.